Kutuonyesha hilo yai.
Ah, ngoja.
Tuonyeshe tu, acha tu tuonyeshe.
Nina yeye.
Ramsey, acha kuogopa.
Nina wawili.
Usielewi. Unaye.
Nina wawili sasa hivi. Walijiua. Mbona ajiite basi?
Unaye ngoja. Okay, sawa, Ona Lupita pia. Ambaye kwenye tunajua ako kwenye chupa.
Kwa nini ndio huyo hapa? Basi mnaweza dhani nawadanganya. Kwa nini yuko hapa huyu? Hapa na simuachangi. Nilikwambia bro, siwezi muacha hata mahali popote. Alafu Lupita naye ninaye mfukoni. Maana nimeambiwa nikimweka chini ya basi. Nikishamweka chini hivi itakuwa ngumu basi, itaweza kuwa rahisi yeye mwenyewe kujitoa hapo. Sasa namaliza masaa 4 kumweka hapo nye.
Sasa ako wapi? Okay, umemshika tu ukamweka kwa mfuko ama wapi?
Niko naye. Kwani nilisema nini jana? Mbona unielewi na mbona hujai niamini mimi ni mtu wa kusema na kutenda?
Ah, mimi nakuamini bro, lakini sasa unajua ukisema uko naye kwa mfuko, unajua ni ngumu pia kubeba mtu kwa mfuko. Umembeba mzima kwa mfuko ama ni?
Yuko kwa yai. Yo kwa mbele nashindwa basi sasa nyinyi mnapigia nani huyo?
Ramsey ameweka kwa mayai.
Mnapigia nani?
Mimi nilikuwa nachukulia jokes.
Ah.
Lakini sasa
Shachukulia vitu zangu jokes.
Sasa
nilikuwa unajua mimi sikuwa naona kama itafika hapo.
Kanikasirisha jana, mbona sasa mwage jivu ya maiti huyo?
Sasa mimi mtafanya niache kula mayai.
Kuna mayai ni?
Sasa ninaweza ona kama niende nipasue mayai nipate ni Lupita.
Yuko kwa mayai, unataka nikuonyeshe?
Ah, ngoja kwanza bro.
Natembea naye mfukoni ya basi. Kwa masaa 24 basi naweza mweka chini. Aliniambia nini? Mimi nitadili naye proper bro. Ah, mimi nitadili naye proper. Nashukuru sana daktari wangu ya basi. Ah, huyo daktari namshukuru sana.
Ramsey unataka kuepa?
Hapana, kitu inanijua inanifurahisha.
Namshukuru sana huyo daktari bro.
So Lupita saizi ako kwa mayai.
Sasa umempigia wapi, umempata?
Simpati kwa Simba hivi.
Sasa si unampigia unapata on. Shida basi sasa hivi ako.
Ako wapi bro?
Guys.
Ah, sikuwa nimuelewi. Mimi nina yeye hapa.
Guys.
Okay bro.
Nina Koni hapa basi na nina Lupita.
Unaweza kutuonyesha hilo yai?
Ah, ngoja.
Tuonyeshe tu, acha tu tuonyeshe.
Nina yeye.
Ramsey, acha kuogopa. Pia Ramsey abebe kama.
Hebu nishike. Wacha tu nishike.
Anaweza kashika.
Ama sifai kushika.
Ah, ufai. Mbona ushiki?
Mbona ina circle ya nini hapa hivi ama nini?
Acha.
Sishiki. Hebu geuza, geuza nimeona kama iko
Wewe elezea tu.
Unaweza kuonyesha kwa kamera waone.
na kama iko na circle. Ina Levyne unaona hii circle hii.
Hii ni nini bro?
Kama cameraman anaweza zoom aonyeshe basi. Kuna circle ambazo zimepita pita ndio hizi. Maana yeye haikuangi hivi.
Onyeshe, unaweza onyesha, unaweza songeza karibu na kamera. Obina.
Naweza songesha walione. Siwezi kataa maana yake nitasongesha mimi. Unaona? Nitasongesha hilo yai. Nisongeshe, umeona hapa?
Ramsey. Ni kubaya.
Walai kimenuka sana. Mimi nimeona venye amekuwa.
Alafu ndio hii hapa basi. Kuna micherezi hapa. Ndio hizi hapa micherezi. Sasa mimi sina ubaya. Mwenyewe alitaka hivyo. Unaona? Mimi ndawaonyesha maana yake nataka kuwa magoliga wote ya basi Nairobi. Wafutafute pesa zao ya basi. Kwanza nataka ajilete, nataka mwingine ajilete basi mimi ni sister Lupita nani Sali nani, nataka mwingine ajilete. Maana ni group moja, hamna masista hapo bro.
Unataka kumaliza group yote.
Nakuelewa. Nataka kuwafinya. Siwahi julikana ya basi. Maana vijana wengi wanaumia huko nje. Mtu anatoka jasho basi anatafuta chake. Wewe unaenda kumnyanyasa basi kuchukua chake. Kama kwanza kabisa kile ambacho kinaniuma ni ule mama.
Alafu kitu kingine umesema kwamba hilo yai ukiliweka chini linaweza songa peke yake.
Yeah.
So, Ramsey, hebu ongea something before tuweke. Mimi ningetaka kuona ile yai likisonga peke yake.
Mimi
Ndio anasema. Anasema zatingika peke yake.
ngoja tu mimi kwanza. Mimi leo ni tu ndio nilikuwa nataka tu niulize Obina kama maswali kadhaa hivi.
Acha ni mwe. Nataka nicheze hapa na mimi mtoto. Tulia hapo ndani.
Obina.
Yeah.
Nisaidie tu Levyne kiasi.
Fans. Hey. Hiyo ndio breaking news. Hata pia mimi hapa nimekuwa na ngoja kuona nini inaendelea. Juu nilimpigia Lupita simu apokei. Hata even ati apokei. Haingii. So Obina,
Ndio bro.
hichi kitendo kimefanyika saa ngapi?
Hichi kitendo maanake acha nikwambie ukweli. Hichi kitendo nilikuwa naongea na daktari wangu ya basi nikiwa hospitalini. Na akaniambia ukishatoka sasa basi hospitalini hivi wewe nitafute. Na hivyo ndio nilifanya. Maana hata sijapitia kwa room yangu, elewa.
Okay, sasa maybe tuongee tu like juu huyu dem ni kama maybe wewe unaona like ama daktari wako amekuambia
So meanwhile amaliza. Alafu uliniambia kwamba pia unataka kuomba, unataka kuna nini, unataka kuongea na Connie katika chupa usikie anasema nini, si ndio? Uliniambia kwamba utamuuliza hapa hivi, juu ulisema tukiwa huku uliongea naye akasema anataka kuomba msamaha, si ndio?
Ya niliongea naye.
So wacha tukimaliza weke hiyo chupa pia tusikie ataomba msamaha hapa tukisikia ama hataomba msamaha.
Hata akiomba msamaha basi mimi sina shida. Wiki moja bado haijaisha, baki siku 3 bro.
Sawa, acha tumalize tusikie vile atasema.
Na sasa like wewe like
Huyo kwa yeye huyo atakaa basi siku 5 huyu. Toka hapa siku 5 na hata kufa.
na kulingana na huyu dem wewe umesema kuwa si sister yake Connie wala si sister yake Sally.
Sisi staki.
Mission kubwa wewe labda najua niko na hakika unajua mission kubwa huyu dem ni gani?
Shughuli kubwa, acha kwanza nikueleze. Mimi nitakueleza kinagaubaga. Ule ukitaka kutoa story ya mtu ambaye ina trend ama inaenda viral basi kwa kitu, itabidi utumie kile kitu ambacho kinaendana na huyo mtu basi kuileta. Elewa. Mission ya huyo msichana ni kuja kutu blackmail sisi. Hamna maana hata wazazi wa Sally hawajaiwatch hizi vitu. Wangekuwa basi wangekuwa tafuta mbaya sana. Lakini hamna hata ile kile ambacho kinatokea kinaendelea. Na lazima nitapata wazazi wake. Naambia basi ni kama mmekuesha mtoto wenu hivi mmemlea hivi, tangaika sana. Maana basi kuna kitu mimi inaniuma, maana kuna wasichana wengine basi washajitolea kwa Kenya, wanatoka Kenya, wengine wameenda countries zingine basi kujitafutia. Wewe mbona ukae ngoja ya mtu? Mtu ametoka jasho ya basi, mtu ameng'ang'ana ndio kuchukua kitu ya bure.
Si poa.
Ndio maana sasa nawashukuru sana wale wanadada ambao wanawake ambao wanajituma sana. Nawashukuru sana. Najua ni wengi wa mafans wa Levyne. Nawashukuru sana ambao wanajituma. Wale wanatoka nje ya Kenya basi kwenda kutafuta kitu ambayo at least mtu akue nacho. And most of girls, they need to have this dream, not to be a wife for a rich man, to be a rich woman also. It's good.
Guys, mnaona mimi sasa hivi at least nimepata nguvu kiasi nianza cheka. Unajua usishangae mbona tulianza kila mtu kakiwa low. But then mimi nilikuwa na mshtuko. Mimi nilikuwa nimestuka like Mimi bado hata kama nimestuka lakini at least najua huyo sasa saizi ako kwa yai.
Mimi bado nimeshtuka.
Unaona? Juu aliambiwa hapa akajiona kiburi. By the way alikuwa anaongea shit alafu alikuwa na kiburi. Alikuwa anaongeleshwa alafu anaangalia msee anacheka na kiburi. Sasa at least mimi saizi, at least saizi napumua. Nilianza by then najua nimekuwa low, nimekuwa tu yani niko tu down yani nilikuwa tu yani like sikuwa najua, unajua nilikuwa naona kama hata mimi labda ndio nimekosa.
Uko unajua breaking news ni gani?
Unajua? Juu ulinipigia simu ukasema like Obina anasema lazima ukue. Unaona?
Yeah.
So mimi hata sikuwa yani najua nini ambayo inaendelea guys. So guys, that means nasema tu like mimi Obina, mimi side yangu mimi nasema Obina ako right.
Namshukuru Mungu sana niko right basi.
Yeah.
Maana acha nikwambie, kuna wasichana wengi basi wanang'ang'ana kutafuta chao. Wewe unakuja basi kutapelia hapa watu. Unajua kitu inaniuma sana.
Ukweli inauma. So mimi naweza sema tu side yangu Obina ako right. Ako right, ako right, ako right, ako right. Na Obina nikuulize maybe hata sijui niekeaje unajua. Mimi najua nilikuwa nasema like saizi unajua huyu dem Ndio yako kwenye yai, si ndio? Na which is siwezi sema niko sure ama nini.
Huyo ni anaongea? Eh? Ni anaongea?
Atanyamaza tu, achana naye.
Maybe niseme like wewe kwa kuwa labda unajua hizi vitu zote. So tuseme bado tuseme kuna hii group ni kubwa sana.
Kwanza kabisa mimi nitakueleza ni group ya watu 7.
7.
Wasichana 7 ya basi.
That means wengine hawajatokea.
Wengine hawajatokea. Hiyo anakuja kwa njia nyingine, utapata atakuja atasema basi mimi huyu Sali kazini yangu mimi. Hamna hapo. Wacha kwambia hao watoto hamna mtu madada. Na kuna kumbuka nikimuuliza wale aliyopita basi mimi nitamweka dada yako mwenyewe kwa chupa. Ni useme ukweli akasita. Unaona?
Na Levyne, maybe update za Sali.
So, habari za Sali ni kwamba jana Sali aliniambia akaniambia kwamba I'll be here na nitadeal na hao watu wenye wanachezea masista wangu tough. Akasema please niko saa hii napiga press ups, najitayarisha. So,
Namfanya mbuzi sasa. Tulia. Wacha sasa vile ako hivyo basi mtu mkubwa hivyo mtu na pembe, tamfanya mbuzi.
Mbuzi kumaanisha vipi?
Mtumia mahali alipo ambazo anaochi Sali, sikiza vizuri sana.
Mbuzi kamili.
Nisikize kabisa. Maana wewe ni mtu, we ni mdogo sana kwangu. Nakuelewa, nakwambia ukweli. Alafu kingine nilikwambia hamna ugumu wa mkate kwa chai. Unaelewa? Nisikize vizuri sana. Nitakufanya mbuzi. Nitakufanya mbuzi ya basi utembee ukwe mbuzi mnyama wewe. Nitakufanyia hivyo. Acha niongee na daktari wangu.
Lakini ona Sali
Hii kitu inaniuma sana. Sana.
hawa jamaa wawili wanatusikia.
Wanakusikia?
So
Wanakusikia vizuri.
Unaweza waleta karibu.
wanatusikia.
Inawezekana waleta karibu waongeleshe. Unaweza kupata wamisiana, waleta karibu.
Wanaweza,
Leta Connie na Lupita karibu.
Taweka tu. Tutamsikia wakiongea.
Yani like guys, hawa wasee like kwani wako na shida gani tu kubwa? Like wanapitia, yani bado wakubali kushindwa.
Na hiyo ndio shida yangu ya basi.
Hawakubali.
Sijui shida yao nini.
Naona mchawi atachukue panga umkate.
Mimi naambia Sali.
No day atasema ukweli.
Sali.
Na imagine Sali hizo punishment zenye unapitia zote. Na imagine by that inafaa shukuru Mwenyezi Mungu juu mimi mwana Obina ni msetu mwenye yeye anafightia vitu zake. Anataka tu vitu zake zirudi. Unajua angekuwa hajafanya kitu ya kuwa mtu.
Na Obina hajafanya kitu ya kuua mtu.
Angekuwa mtu mwingine unajua angekuwa hata ashaua saizi.
Maanake mimi sitaki damu ya usikie basi Obina aliua mtu. Hata itakuwa mimi. Alafu wale mafans wanasema wao Obina ndio mganga, hamna. Mimi kwetu hata hakuna vitu za uchawi. Hamna. Hamna kabisa. Ule kijana ambaye alinikaribisha Kenya, huyo kijana ndiye amenionyesha mambo mingi sana. Na namuamini. Namuamini huyu kijana sana. Mimi si mganga, maanake kwetu hapa hakuna vitu kama hivyo, lakini japokuwa natoka Nigeria. Maanake Nigeria mpaka lazima ukuwe na araba, lakini kama una araba huwezi amini, huwezi amini. Najua mtaniuliza araba ni nini? Huwezi wezana na maisha Nigeria.
Bro, alaba ni nini?
Ha? Mimi hata sijui ala but ama ni laba ni hiyo wana girlfriend yenye mnakunywanga.
Bro, si si.
Araba inamaanisha, najua ma Nigeria wengine pia wanatazamanga hizi vipindi ya basi. Hizi vitu ambazo tunazionyesha wengi sana.
Yeah, ni wengi by the way. For those Nigerians who are watching these episodes, thank you for the support. Juu wanampigianga simu. Wananiambia these guys from our village, oh, and that's testing.
Yeah.
He's doing testing.
Yeah, maanake mimi sina ubaya.
Eh? Atajafanya kitu kamili hapo.
Sijafanya kitu yoyote mimi. Maanake sija cross any boundary ya basi kwenda Nigeria. Sija cross mimi. Na cross kwa basi usale.
Lakini si Sali basi.
Huyu koni huyu mwenye yuko hapa ndani.
Sali mrudi tu chini.
Alafu huyu uliopita mwenye niko naye mfukoni.
Mkubali kuregesha vitu. Unajua by the way hata kama vitu.
Sali, that's the best thing. Mimi by the way, sasa nafurahi nikiona huu uchawi ukiendelea, sijui huyu anifanyiwe kisha nyama nini, hapana. Si furahi by the way.
Tubishane nguva basi tuone nani
Nasikia?
Sasa ona.
anaamini.
So mimi si eti naona vizuri tukibishana nini, hapana.
Kwanza ile kitu kunimwagia basi jivieni ile kitu ilinuma sana bro. Sasa tu nikwambie ukweli ilinuma sana nikaniharibu kikanichafua roho sasa. Baada ilinichafua roho sasa kabisa, ilinichafua roho kabisa. Kabisa. Ile ambacho mimi nitaambia mafans wangu, mimi nitawaambia ukweli. Fans, I know the most people are passing through a lot in this life.
But it's just for a season, not forever. You see? Sometimes challenges won't make life interesting. If you don't pass those challenges, you won't know the meaning of the meaningful of the life. We go through a lot to gain something. We don't go through a lot to kuumizwa basi. Tunaenda kwa hii maneno yote basi kujifunza. Waelewa? Ni kitu inaniuma sana. Kunimwagia mimi jivu mimi. Alafu jivu ya maiti. Iliniuma sana. Lakini namshukuru Mungu sasa niko sawa mimi.
Na sio sasa nini?
Kaja nimekuwa na maumivu kadhaa kadhaa lakini siko sawa. Namshukuru Maulana sana. Kile ambacho nimemaliza basi yaka. Kwani imebaki siku 3 pia nimwachilie. Na nikimwachilia najua kitu nitafanya. Alafu huyu basi aka hapo basi siku 5 Sali tafanya mbuzi bro.
Eh, umemwita aje?
Nisikize. Sali
Utafanywa mbuzi.
tafanya mbuzi.
Labda akamuita bro.
Tafanya mbuzi mimi, sikudanganya.
Oh.
Yaani sasa nitakufanya mbuzi bro.
Nashukuru daktari wangu basi yeye pia
So huwa na watch.
uangalia ile kitu ambacho kinafanya, lakini hajai comment mahali popote. Najua mafans watakimbilia basi kumtafuta nini nini, uangalia yeye. Yeye uangalia kila kitu ambacho kinatenda, hajawahi comment mahali popote. Uangalia. Na anafurahia sana kazi yake ikifanya kazi, anafurahia.
Ile sema tu.
Mimi naambia bro, mabrother zangu wamekupiga kutoka Nigeria, wanakuambia aje? Mimi sijafanya kitu chochote. Sijaingia hata basi country yangu, sijaingia huko bro. Nikiingia hapo. Lakini ile sitaki kuwa mtu. Mimi nataka wanirudishie vitu zangu niende salama. Iwapo kama nitapatikana, iwapo niende salama basi ule ambaye atakuwa mzuri,
But then guys, wacha niwaambie tu kitu.
maisha itakuwa poa.
Wacha niwaambie kitu kimoja kama kwa hapa hivi. Unaona wewe mwenye kwa hapo. Hii kitu ikianza, hii sarakasi yote ikianza, tumekuwa na wewe. Tumepitia hizi shida zote, hata kama uko karibu na sisi, but hizi shida tumepitia na wewe. Na hasa nikwambie, hii maneno ingekuwa eti wewe maybe wewe mwenye uko hapo unachukulia kuwa eti mambo si serious. Trust me, kama hii mambo eti ingekuwa eti haiko serious, hata tungekuwa tunajisumbua, tunakaa hapa tunafanya, tunaongelea story nini na nini. No. Hii ni kitu ambayo tunapitia.
Ramsey, waambie one thing. Usitake this thing ikuje kufanyikia ndo uamini kwamba these things will happen.
Yeah. Yeah.
I think from the comments kuna nimewambia kwamba mimi kitu kama ishanifanyikia. So kama uko hapo haujaamini, fanya, jaribu fanye kufanyikie. Mimi sikuombii kufanyikie, but wewe fanye kufanyikie ndio utaamini. But for me from my side nakwambia kwamba anything like this isiwahi kufanyikia. Mwanzo ni kitu kibaya zaidi. It's so so traumatizing. So usiwahi omba ikufikie hapo. Usiwahi.
Na mimi huwa nawaambia kuwa hata magonjwa hayabishi. Na mtu ukienda kukosa huwezi jua ndio unaenda kukosa. So wao walikosea Obina na brother yangu, but wataki kukubali ile makosa. So kwa mimi na support tu apate punishment.
Mimi nasema ya mwisho, maana hii dunia duara na uzunguka kama pia. Eleza kina kubwa. Unajua hamna mtu ambaye alizaliwa akatoka basi kwa tumbo mamake kaanguka chini ya basi akicheka, hamna bro.